Mnakaa mnajadili mambo ya nchi, mnatumia mabilioni ya fedha. Kumbe ilikuwa swala la kuwaita Waislamu, si wala hatutaki pesa, sisi ubwabwa tu unatosha. Maneno yalinikera mpaka leo najitahidi kusahau, siwezi. Yaani sisi ni watu wa ubwabwa tu, hela tuna kazi nazo. Ni muda mrefu Waislamu tumekuwa hatuheshimu mashehe zetu. Hata kama wewe sio BAKWATA, shekhe wa mkoa ni wa Tanzania nzima. Mimi pia na taasisi yangu. Tunapomkataa mufti, lakini taasisi yetu tukikwama tunakwenda kwa nani? Huko huko. Hakuna taasisi ya Kiislamu ambayo haina mkono wa nani? Wa mufti. Ni kweli, na sio kwa kibri. Niwakumbushe watu wa Mwenye Mkuu, mwaka mmoja nimesahau, tulimwalika Maalim Seif Sharif Hamad, mmoja katika wageni wetu, akapewa maiki akasema. Alipomaliza nikapewa mimi maiki, nikawaambia si vyema na si nidhamu kiongozi akishaongea aongee mtu mwingine. Nilifanya hivyo pia katika shughuli ya mtoro, na hapa aliponambia MC nikamwambia Sheikh Walidi ni kiongozi wetu mkoa huu wa Dar es Salaam, si nidhamu, si adabu anapoongea kiongozi aje aongee mtu mwingine. Nikiwa na maana ndio mawaidha yenyewe, nikiwa na maana Waislamu kama hatukuwajali viongozi wetu na kuwapa nidhamu, tusitarajie kuna mtu mwingine atakayewapa nidhamu na kuwajali viongozi. Abu Tayyib alipata kusema, waman yahun yashulil hawanu alayhi mali jurhin bimayitin ilamu, tashbihu dhimni. Yeyote ambaye ataamua kujidharau, wenyewe siku hizi mna lugha zenu, kujilet down, inakuwa rahisi watu wengine kumalizia kumdharau. Na mara nyingi huwa nasema jikubali mwenyewe. Ukikaa kusubiri watu wakukubali utachelewa. Kwenye lile ambalo unaona hili lafaa kujikubali. Huyu Wahabi Mohamed Hamisi, yeye kwa sababu Allah amemjaalia anajua mambo ya makamati moja, lakini sio tu anajua
Nimejua utanitaja tu kwa wajibu mwenzangu.
lakini pia ana sauti nzuri. Akingojea watu wamsifie atapata tabu. Jikubali mwenyewe. Ikiwa hapo hujanielewa, ukijiona mwanamume una nguvu zaidi na uwezo unao, usisubiri kusifiwa, wewe ongeza wake tu, ndio kujikubali. Usijidhalilishe kwamba nguvu yako ya kutaadisha alafu unaongeza wake. Alfitnatu idha namat la tuqidha, fitna ikilala usiamshe. Wazee wetu wana nafasi yao kama mashehe zetu, walezi wetu, nafasi yao wapewe na waheshimiwe. Mara nyingi watu nasema, watu wengine wanatuelewa tofauti. Wanapokaa mtu kama Sheikh Mahmudi, ikifika kiamu unatoka unakuja kumbana kwa sababu unajua zinakuja nyama nyingi, sio adabu.
Waacheni wazee watulie, msiende kuwasumbua wazee kwa sababu ya kula tu. Kama hatukuwaheshimu wazee wetu na mashehe zetu, unategemea nani utamuheshimu? Mufti hayupo. Anapokuja mjumbe wa baraza la ulama au shekhe wa mkoa, tafsiri yake pale kuna kivuli cha nani? Cha mufti. Suala kwamba unamtaka humtaki jambo mbali, lakini atabaki kuwa nani? Mufti. Ile kumtaka jambo lingine. Ni kama mfano wewe uliyekuwa na mke, mimi kuwa mkeo na mkubali, mzuri si mzuri, jambo mbali, lakini nachotakiwa nifahamu kuwa wewe una nani? Una mke. Sio kwa sababu mbaya niseme huna mke, lile gogo. Kwa hiyo ningewaomba wasimamizi wa hadhara, wakati mwingine wanatutia ukakasi na tunahofia sana kuonekana kwamba tunaringa, tunajidai, japokuwa hatujajikopesha, lakini kusema kwa kweli ni jukumu letu. Waman yahun yashulil hawanu alai, mtu akijidhalilisha inakuwa rahisi wengine kumalizia kumdhalilisha. Kwa nini? Mali jurhin bimayitin ilamu. Haijawahi kutokea mgonjwa anaugulia, maiti anaugulia kwa kidonda, si kashakufa. Hata ukimtoa na sindano hapigi kelele, kafa. Kwa hiyo ukisema sisi madarueshi tu. Mwaka mmoja mtaniwia radhi, alifanya kiongozi wetu mmoja, lakini amekufa, Mungu amsamehe. Hili mimi halijawahi kuondoka moyoni kwangu, linaniuma mpaka kesho kutwa. Waman yahun yashulil hawanu alai. Ukumbi wa Anatoglo kulikuwa na kongamano la mambo mawili: ubinafsishaji na utandawazi, kupitia ofisi ya rais. Wakati ule Mheshimiwa Kidago ndo alikuwa waziri. Kigoda, Sema Kidago, Kigoda. Haya majina yake yanafanana fandoa wale wale Kaba Kausaini ya Wadina, kama kitambi na kitumbo. Walikuja viongozi kutoka wizarani kuelezea mada mbili hizo, utandawazi na ubinafsishaji. Waislamu tukapewa nafasi moja, aseme mtu mmoja, akateuliwa mzee wetu mwalimu wetu Sheikh Suleimani Imrani Kilemile, akazungumzia utandawazi. Alislamu dinu la ulama wa nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyul ulama. Uislamu ndio dini ya utandawazi. Akaeleza, sitaki kusema aliyoyasema. Mwisho Mheshimiwa Waziri akazungumza mwenyewe, na baadaye katika shukurani akapewa mmoja katika mashehe wakubwa, simtaji jina, kwanza akashakufa, hata mkimjua wa nini hapa weshe wakata hapa. Akasema, Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana na tunawapongeza kwa kujua nafasi ya Waislamu. Munakaa mnajadili mambo ya nchi, mnatumia mabilioni ya fedha. Kumbe ilikuwa swala la kuwaita Waislamu, si wala hatutaki pesa, sisi ubwabwa tu unatosha. Maneno yalinikera mpaka leo najitahidi kusahau, siwezi. Yaani sisi ni watu wa ubwabwa tu, hela tuna kazi nazo. Maneno kalamu makluf, maneno sumbululu hajatailiwa haya, haiwezekani. Tumejidhalilisha wenyewe kusema sisi kazi yetu nini? Maneno gani haya? Hata hapa kuna viongozi wa serikali na si hela tunataka. Na kweli katupiga juu kwa juu tukapewa 10,000 10,000. Si tumesema wenyewe hatutaki hela. Si tunataka nini? Tulipiga pale wali wa kutosha, ndizi, tikiti maji, epo na twasi alikuwepo, ananikumbusha Sheikh Mbwera.
Tumetoka pale tunakuna vitumbo. Hii nimeileta Waislamu tuamke. Huu ni wakati wa kujali kila linalotuhusu. Usijizime data. Huu ni wakati wa kujali kila linalotuhusu katika kila nyanja, kwa sababu Uislamu ni kapu ama ni kontena. Ukitia mkono kila utakachotoka nacho ni lulu kwenye kontena la Uislamu. Chochote ukitoka, ukitia pap, umetoka nini? Asabru. Ukiishi na subira umetoboa. Wetia mkono, fumba macho, pap, ukitoa nini? Almuafa, umetoboa. Chochote utakachochukua ndani ya Uislamu. Katika Uislamu likiwemo suala la kuheshimu viongozi na wazee na wazazi wako, hata kama sio wazee. Kwa hiyo ningeomba mawaidha yangu ndio hayo, Imam na yule Makonde aliyokuja hapa, hata kama mnatamani tuseme, hata kama hatuna ya kusema, lakini wakishasema viongozi fanyeni, msiweke mtu mwingine. Tukusudie hasa. Akishasema kiongozi stop. Akishasema mzee wetu stop. Hata kama mnataka maulidi tufanye tena kesho, turudie. Ya leo ndio yashaisha pale. Tukifanya hivi kuonekana, kwa sababu alislamu dinu nidhamin kamil, Uislamu ni dini yenye mfumo uliotimia. Nimetoka mahala ambako kulikuwa na kongamano, mimi nikapewa ujumuishaji. Kabla ya kuongea, waziri aliyekuwa pale ndio mgeni rasmi. Niliwaambia, angalia akili iliyoshiba dini ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Lilipotokea tatizo Baghdad, wakajipanga watu kuripuka na kuingia mtaani. Wafuasi wa dini ya Kiislamu wakaona hatuwezi kuingia barabarani bila ya kupata fatwa kutoka kwa mwanachuoni. Yani hili nalisema kuonesha kwamba dini yetu hakuna mahala imebakisha. Uislamu sio dini darwasha. Alipofikiwa na kuuliza swali, wasomi wanajua mashekhe, alifungua na neno gani? Subhanallah. Na nyinyi wasomi mnajua maneno yakifunguliwa na subhanallah nini? Akafanya kitu kinaitwa ighra, kwa watu wa nahwu wanajua. Subhanallah, ad-dimaa ad-dimaa, utakasifu ni wa Allah. Heshimuni, lindeni uhai wa watu, lindeni maisha ya watu, lindeni damu za watu. La ara dhalika wala amuru bih, mimi sioni kufanya hivyo, kuingia mtaani ndiyo busara, na sithubutu kunyanyua ulimi wangu kukuamrisheni. Shekhe anasema, Imamu Ahmad bin Hanbal akasema, as-sabru ala ma nahnu fihi khairum min alfitna, kuwa na subra na utulivu kwa hili jambo la mpito tulilo nalo ni vizuri zaidi na ni bora kulikoni kuingia kwenye fitna. Aliita fitna, kinachotaka kufanyika ni fitna, tatizo ni la watu wachache. Akasema yusfaku fiha dimau watustahallu fiha alamwalu watuntahaku lmaharimu. Nyinyi mnatazama hapa, hamuangalii kule. Akili iliyochanganyika na elimu, akili iliyochanganyika na imani. Fitna, watu watakufa kama sio kujeruhiwa, Watu wataporwa vyao, mtu atakimbia ataacha duka lake, alafu mimi nitoe fatwa nendeni barabarani? Mimi mwanachuoni. Watustahallu fiha alamwalu watuntahakul maharimu, na yatafanywa mambo mengi yasiyofaa ya haramu. Acheni kisa kirefu. Kwa wakati mwingine unaweza ukaliona jambo dogo, kumbe hili jambo dogo ukiliingia unakwenda kuyavaa mengi makubwa. Ni muda mrefu Waislamu tumekuwa hatuheshimu mashehe zetu. Hata kama wewe sio BAKWATA, lakini mufti ni wa Tanzania. Hata kama wewe sio BAKWATA, shekhe wa mkoa ni wa Tanzania nzima. Alafu tusilete uhuni. Mimi pia ninayo taasisi yangu. Huyu Shembwera chawa wangu wanajua. Chawa kwa maana ya mfuasi. Asante imam. Hawa watu wengine wameelewa tofauti. Huyu mi chawa wangu na mi chawa wake. Kila mmoja chawa kwa mwenzie. Ibega. Lete mlawa bwana, chambwembwe, nimalize nikae chini. Lete hela, una nyingine kakae chini. Hela mchezo ni. Usije ukakosa hela mafuta bure. Chawa wangu na mi chawa wake. Mi pia na taasisi yangu. Tunapomkataa mufti, lakini taasisi yetu tukikwama tunakwenda kwa nani? Huko huko. Hakuna taasisi ya Kiislamu ambayo haina mkono wa nani? Wa mufti. Sasa wakati mwingine tujilazimishe kuwa na nidhamu. Pamoja tunapiga piga kelele mufti sijui nini, tukikwama tunaenda pembeni pembeni. Mheshimiwa, na jambo langu nisainie. Lakini yule mzee na timu yake anaanza, leo tusaini, njaa tu hizi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.